Unaratibiwa utekelezaji wake na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, lakini unatekelezwa na sekta zote husika za kiuchumi na kijamii pamoja na wizara zote. Ndio maana nimesema kila mwaka tunapoandaa sheria ya fedha tunagusa sheria za sekta nyingine zote za kiuchumi na za kijamii ili kuendelea kurekebisha yale ambayo yanaonekana ni kama vipingamizi vya ufanyaji biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu. Kwa hiyo sisi ni waratibu, lakini tunatekeleza kama serikali nzima mpango huu. Ndugu washiriki, utekelezaji wa Mkumbi unafuata misingi ambayo inalenga kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma kwa uwazi kabisa, kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuongeza uwajibikaji katika sekta ya umma pamoja na kuimarisha majadiliano na ushirikishwaji wa sekta binafsi. Ndani ya mpango huu ipo misingi 10 inayopaswa kuzingatiwa katika utekelezaji wa mpango mzima. Misingi hiyo nayo ni hii ifuatayo. 1. Maboresho yoyote yanayofanywa na mamlaka za udhibiti ndani ya serikali yalenge kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji na sio kuongeza mapato kwa ajili ya mamlaka hizo. Kwa hilo ni la kwanza kabisa, maboresho yote. Maana huko nyuma kumekuwa na katabia, kila mamlaka inakuja na kitu chake, lakini lengo lake si kuboresha mazingira ya biashara, si kuboresha mazingira ya uwekezaji, bali ni kutafuta chanzo cha mapato cha taasisi husika. Hii kwa msingi wa mpango huu, mamlaka zote za serikali hazitakiwi kuanzisha lolote lile kwa maslahi tu ya kukusanya mapato. Hapana, chochote kinachoanzishwa kiwe ni kwa ajili ya kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji. Msingi wa pili, kwa zile taasisi zinazokusanya mapato ndani ya taifa letu, zikusanye mapato kwa kutumia nyenzo rahisi na rafiki kwa kuweka vituo vya pamoja vya huduma au kuunganisha mifumo ya kuwahudumia wafanyabiashara na wawekezaji wetu. Sio mtu anatakiwa kutoka BRELA, akitoka BRELA aende TIC, akitoka TIC aende OSHA. Hapana. Msingi mmojawapo wa utekelezaji wa mpango huu ni kuhakikisha huduma zote zinazotolewa zinatolewa sehemu moja. Mwekezaji au mfanyabiashara akiingia kwenye mfumo akutane na dirisha linalomwezesha kulipia na kupata huduma zote za serikali bila kutembea kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Huo ni msingi wa pili. Msingi wa tatu ni kuondoa mwingiliano wa majukumu ya taasisi zetu za kiserikali kwa kuunganisha majukumu ambayo yanafanana. Zipo taasisi za kiserikali, tutaziona ni zipi ambazo zina majukumu yanayofanana na kila taasisi inatekeleza jukumu hilo kivyake. Tumesema hapana, msingi wa utekelezaji wa mpango huu ni kuhakikisha majukumu yanayofanana yanatekelezwa na taasisi moja ili tuendelee kurekebisha na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara. Msingi wa nne, sheria, kanuni na taratibu zilenge kutekeleza sera ya biashara, sera ya ushindani, kumlinda mlaji na huduma anazozihitaji kutoka kwa umma. Kwa lazima tuwalinde wote hao kupitia sheria zetu, kanuni zetu, taratibu na sera zetu zote ziweze kuwalinda wale wanaokuja kupata huduma kutoka serikalini. Msingi wa tano, tuna sababu ya kudhibiti baadhi ya mambo, lakini udhibiti huo uwe kwa lengo la kuendeleza sekta husika na uzalishaji.
Isiwe na lengo la kukwamisha biashara, isiwe na lengo la kukwamisha uwekezaji kwenye sekta husika. Tunadhibiti ili tuimarishe kumlinda mlaji lakini na mtoa huduma, ili waweze kufanya kazi yao wakiwa huru, wakiwa wanalindwa. Namba 6 ni kukuza ushindani wa kimkakati wenye usawa, tija na ubunifu kwa kupunguza tozo na ada. Kwa lazima tuweze kukuza ushindani. Huwezi kuwa na mhudumu mmoja katika sekta husika ukasema kwamba hapa unaweza ukahudumia jamii kwa ubora zaidi. Lazima tukuze ushindani, lakini ushindani wenye tija, ushindani wenye ubunifu ndani yake, ushindani wenye usawa kwa watoa huduma wetu wanaohudumia jamii yetu. 7, kuwa na mifumo ya udhibiti yenye uhakika, yenye uendelevu na inayotabirika. Kumekuwa na malalamiko mengi huko nyuma, tumekuwa na mifumo isiyotabirika, lakini msingi mmojawapo wa utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, tuwe na mifumo inayotabirika. Mwekezaji anapoingia nchini ajue ndani ya miaka 5 mpaka 10 sera ya kodi ni hii. Ajue anapoingia nchini sera ya ushindani ndani ya taifa hili ni hii. Isifike katikati ndani ya mwaka mmoja akabadilishiwa. Hapana. Msingi wetu wa kuboresha mazingira ni huu na lazima tusimamie. Jambo la 8 au msingi wa 8, kanuni zote zitakazotungwa zifanyiwe tathmini ya athari ya udhibiti kabla ya kuidhinishwa kutumika. Nyinyi ni wa mashahidi, nyinyi ni Watanzania, mmekuwa mkisikiliza hata waheshimiwa wabunge wakilalamika. Inapitishwa sheria, lakini kanuni inaenda kutungwa inafunga zaidi, wakati sheria imedhamiria kufungua mazingira ya ufanyaji biashara. Kwa mpango huu pia msingi wake mmojawapo ni kuhakikisha kanuni zote zinazotungwa dhamira yake iwe ni kupunguza ule udhibiti usio na tija. Jambo la 9 ni kuhakikisha kuwa maboresho ya kupunguza kanuni hayaondoi mamlaka ya taasisi za udhibiti. Kama nilivyosema, iko sababu ya kudhibiti. Maana msipodhibiti hata kwenye ushindani, watu wanaweza wakashindana katika ushindani usio sawa. Kwa lazima ziwepo mamlaka za udhibiti, lakini zidhibiti kulingana na mazingira yaliyopo. Lazima mamlaka yao yaweze kubaki, lakini jukumu lao kubwa ni kuhakikisha mazingira bora ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa. Na msingi wa 10 ni kutatua changamoto za kiutendaji ndani na baina ya mamlaka za udhibiti. Kwa hiyo sisi kupitia mpango wetu huu tuna jukumu la kuhakikisha yote yanayopitishwa kwenye sekta zote, kwenye wizara zote, sheria zote, sisi tumo kupitia mpango huu kuhakikisha hatuwasumbui wafanyabiashara wetu wala wawekezaji wetu. Hiyo ni misingi 10 ya utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu. Katika kuhakikisha kuwa mpango huu unatekelezwa kwa ufanisi, serikali pia imefanikiwa kuanzisha idara ya viwanda, biashara na uwekezaji kwenye mamlaka zetu zote za serikali za mitaa, na mpango huu idara hizi zimeanza kutekeleza majukumu yake tangu tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022. Uanzishwaji wa idara hizi dhamira yake ni kuendelea kuwa chachu ya kuboresha mazingira mbalimbali na maboresho mbalimbali yaliyoko kwenye serikali zetu za mitaa. Aidha, katika muundo wa Wizara ya Uwekezaji pia, ambayo tumesema ina jukumu la kuratibu utekelezaji wa mpango huu, tumeanzisha kitengo rasmi sasa cha kuratibu utekelezaji wa mpango huu. Kitengo hiki kinajulikana kama kitengo cha kuboresha mazingira ya biashara nchini. Lengo lake la kuanzisha hizi idara kwenye serikali zetu za mitaa, lakini kitengo ndani ya wizara, ni kuhakikisha tunaongeza kasi ya utekelezaji, uratibu na mawasiliano kwa umma kuhusu utekelezaji wa mpango huu ili tuweze kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu.